Kwani hilo jina Kigagula alikuwa na ALIKIBA alikuwa anapenda kukuita kama nakutania?
You know. Hajawahi kuniita hata siku moja, but hakuwahi kuniita.
Yeah.
The whole charade and the drama that happened, yani huwa naongeleaga mambo ALIKIBA mpaka nimechoka. Ni kwa sababu tu I was promoting Harmonize.
Harmonize.
Yes, kwa hiyo alikuwa na mind, yani ALIKIBA ni mtu ambaye kama wewe ni shabiki yake, anataka uwe shabiki yake. Hakupi room ya kuentertain other artists.
Okay.
But mimi sasa kulikuwa na more than that. So he was really pissed off and he was really mad. I remember, hey, yule analalamika yule. Hey.
We kwa nini ulionyesha una chuki na ALIKIBA? Kwa sababu nakumbuka hata wakati wanaondoka Chill na Kid, wewe ndo uli raise ile issue.
Siku raise ile issue. Walinipigia wakaniambia tumetoka Kings, na mimi by that time kwa hali nishamalizana naye. So tulikuwa tume break up.
Ulimalizana naye vipi? Yaani hao mlizo. So ilikuwa kwa issue ambayo ilitokea ni wivu wa kimahusiano ulihusika pia.
Tuli break up mimi na yeye. Inaweza ikawa 100%. So wale walivyonipigia nikamwambia mmemwaga Ali? Wakasema tumemwaga, mmemalizana naye salama, mnamjua yule ananongwa yule. Wakasema no, he's okay, ametu bless up nini. Kwa hiyo hatuelewi the direction. Ndo nikamwambia Harmonize is number one right now, he's doing good, so I can actually naweza kumuomba. Na hata nilivyomwomba Harmonize alikataa.
Harmonize alikataa.
Alisema Diva naogopa wale wasanii wa Ali, Ali ataona labda kama mimi vile nataka beef na yeye ndo that. Nikamwambia wasaidie tu. Na yeye mwenyewe pia Harmonize gave them the chance to go back to him na kumuomba nafasi au ruhusa ya kwenda our bless up.
Konde.
Ehe, na walienda walimfuata, ali bless up the situation.
Ah, okay.
Ali bless up the situation. But walivyoanza sasa kuongelewa zaidi, then it.